Hujatosheka kulisha na kuvisha mtu asiye na be wala te. A. Weka dondoo hili katika muktadha wake, alama 4. B. Thibitisha kuwa mtu anayerejelewa hakuwa na be wala te. Wow. Mtu asiye na be wala te ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma, yaani hana mwelekeo wa maisha. Kwa mfano tunaona Mrima amefutwa kazi, hivyo hawezi kukidhi mahitaji ya familia yake tena. Pia alipokuwa na kazi ambako alikuwa anafanya katika idara ya maji, alikuwa anapewa mshahara duni ambao ungeweza kukidhi mahitaji yao kwa juma moja. Pia kuna ulevi, kurudia maisha ya ulevi baada ya mahamisho Chakani. Pia aliweza kughilibiwa na tamaa ya kinywaji cha Firauni kulingana na maelezo ya Sagura. Pia alikuwa ni govu la mtu hadi hatazamiki. Mbungulu anapoenda kumweleza Mangwasha yale aliona, anamwambia kwamba Mrima alikuwa amekuwa govu la mtu hadi hawezi tazamika tena. Pia alikuwa ni mchafu. Mbungulu anasema kuwa Mrima alikuwa ni mchafu kama fungo. Aidha pia alikuwa na uvundo. Jambo lingine, alikuwa akiokotwa majiani na kutiwa kwenye mkokoteni na watoto na wanampeleka Majaani pasipo na usalama. Kumbuka huyu ni mwanamume mkubwa, lakini anayofanya hayafurahishi. Pia hakuwa na msimamo, anashawishika haraka, anapopewa hela na Sagilu anazikubali, mradi anataka kwamba aweze kustaladhi katika raha na furaha. Pia alikuwa anakosa heshima, alikuwa kwa mkewe, anakuwa na kirukanjia ambaye anamwandikia kibarua kwamba anampenda kama halua, na mkewe ambaye ni Mangwasha anasema kuwa virukanjia hao wangemfukarisha asalie kuguguna vifuu. Pia ni kutowajibika. Jadi ya mume kuwa kichwa nyumbani haikuwepo tena, na ikawa Mangwasha ndiye anawajibika nyumbani ilhali mumewe hawajibiki. Pia ilikuwa ni kuhepa kazini na nyumbani, na hili linapelekea kuwa mtoro, na hii inaonyesha athari ya pombe. Pia alikuwa ni mwenye vitimbi kama kuponda vijipesa alivyokuwa akipata kama mshahara kule Pondamali, ambapo alijiponza. Pia tunamuona akipata taabu kuisaka leseni kwa sababu maafisa wa serikali walikuwa wakimzungusha kama mpira. Haya, muktadha wa dondoo hili ilikuwa ni maneno ya Sagilu alikuwa akimwambia Mangwasha alipokuwa kazini, na hapo anamwambia hivi: mbona hujawahi kuniuliza hata siku moja kama ninaweza kumtafutia Mrima kazi serikalini? Hao hujatosheka kulisha na kuvisha mtu asiye na be wala te. Lakini ni kwamba Sagilu alikuwa amefika kule kumwona Chief Mshabaha na akawa na chuki na bezo kwa Mangwasha, ndiposa anamuuliza maswali yale kwa sababu alikuwa amemkataa na kuamua kumuoa Mrima ambaye baadaye aligeuka na tabia zake zikawa hazisemeseki tena.